Baada ya Dr. Peter Mathuki kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hii leo ameanza ziara yake ya kwanza katika mpaka wa Namanga unaotenganisha Kenya na Tanzania kwa ajili ya kuona namna njema ya kutatua changamoto za mpaka huo na baadaye mipaka yote ya jumuiya hiyo, huku akiwashukuru marais wa Kenya na Tanzania Uhuru Kenyatta na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kudumisha undugu kati ya nchi hizo mbili.
Kwa hivyo ndio ziara yangu ya kwanza katika mipaka, na nitatembea kwa mipaka zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuone vipi tutaboresha kufanya biashara katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Ile mnaita intra EAC trade, ile iko chini, tunasema kiwango cha 15%. Tunataka tuone ni vipi tutaiongeza mara tatu ya hiyo kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Ndio nikaanza rasmi na hili border visit la Namanga. Cha kwanza, hamna zile standards, zile wanaziita viwango kweli zinakubalika katika hizi nchi. Na tukasema ni vizuri tuone how to harmonize standards katika hizi mipaka. Ndizo hizo standards zikiwa zitachangia pakubwa sana kutatua na kuona tumeongeza kufanya biashara katika hizi nchi mbili. Cha pili tumeona ni kwamba kweli bado kuna a lot of small SMEs cross border, wamama wanaofanya biashara katika mipaka wako napata shida kubwa sana, sababu hawawezi kutoka hapa waende kule wafanye biashara. Kwa hivyo tukaona ni vizuri pia tutafute namna ya kuwasaidia. Cha tatu tukasema ni vizuri sasa hivi vile tumeanza safari na vile viwango tumeona zile level ya biashara inafanyika, tuone sasa ikiwa ni baseline leo, baada ya miezi 3 tutakuwa wapi? Hizo matruck zinatoka Kenya kwenda Tanzania, zinatoka Tanzania kwenda Kenya, tunataka ziongezeke mara tatu. Sasa mambo ya COVID pia ni changamoto kubwa. Tumeona sasa, tumeongea na wanyo kuna trucks wanasema wamechukua siku 2 siku 3. Kwa hivyo pia tumewaomba wakuu wasimamishi wa mpaka waone ni vipi watachangia na kusaidia ndio wapate resort zao haraka haraka, waendelee kufanya biashara. Kile kingine ni kuona zile wanasema equipments za kompyuta kidogo kidogo kwa infrastructure. Hizo pia kama ofisi tutaona tutachangia namna gani. Sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunatoa ile inaitwa hotline sasa. Hotline ni ile namba unaweza piga simu mara yeyote ukiwa na changamoto katika mipaka. Hiyo wanaweza piga ama wanaweza tuma ujumbe, ndio tuone tutawasaidiana namna gani. Shukuru sana waheshimiwa wetu marais viongozi, sababu hao wamesema wako sawa, roho safi, wamepeana ile political goodwill. Wakasema sasa kazi ni kwetu kama watekelezaji, sababu rais hawezi wakapata nafasi kwanza wanakuja boda. Hiyo ni kazi ya watekelezaji na sisi tuko hapa kuwasaidia, ndio tuone sasa hiyo itafanyikaje, na hiyo itachangia pakubwa. Na tunaomba wote viongozi wote marais katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tuhakikishie na waendelee kufanya hiyo, ndio sasa biashara ziendelee kufanyika katika nchi zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini nawashukuru sana.
Itoshe kusema kwamba ziara ya siku mbili ya Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan nchini Kenya imeleta ahueni katika mipaka ya Tanzania na Kenya. Hapa anatanabaisha hayo balozi wa Tanzania nchini Kenya Daktari John Simbachawene.
Tunashukuru sana ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda nchini Kenya imekuwa na manufaa makubwa sana kati ya nchi zetu zote mbili, kwa maana ya Kenya na Tanzania. Mahusiano vile vile yameongezeka kuwa mahusiano makubwa zaidi kati ya hizi nchi zetu kufuatia maelekezo na maagizo ya waheshimiwa marais, Rais Uhuru, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwamba tuweze kuona kwamba biashara kati ya Tanzania na Kenya zinaenda bila kuwepo na vikwazo. Na maelekezo ambayo wametupa watendaji wa kituo hichi cha Namanga ni kwamba vile vikwazo vilivyokuwepo vimeondolewa. Kwa wafanyabiashara wanaotumia mpaka wa Namanga, tuwahakikishie tu kwamba sasa hivi maelekezo ya viongozi wetu ni kwamba bidhaa zinapita bila vikwazo ambavyo vilikuwepo awali.
Mimi naitwa Joseph Muyoyo, ndio maneja mkuu wa Kenya Revenue Authority Namanga. Ile sheria ilitolewa na rais, kazi imeendelea. Kufikia sasa mahindi imeanza kuingia Kenya kwa wingi. Kwa hivyo tutafanya kazi, tutashirikiana na wenzetu wa Tanzania tuone kama kazi inaenda mzuri.
Shairi dhairi unaweza ukasema uhusiano kati ya mataifa mawili Kenya na Tanzania uliolega kidogo unarudi kwa kasi hivi sasa. Kutoka hapa katika boda ya Namanga upande wa Kenya, Apollo Benjamin.